ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Anasema Imamu Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, yaqulu jalla wa ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, amiran rasulahu, akiwa anamuamrisha mtume wake Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, an yad'u al-khalqa, awalinganie viumbe, ila Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bilhikma, kwa kutumia hikma. Qala Ibn Jarir, amesema Ibn Jarir, wa huwa ma anzalahu alayhi min alkitabi wassunna, nayo ni kile ambacho kilichoteremshwa kutokamana na Qur'ani ya Allah na kwa kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe na imani potofu ya kwamba Bwana Mtume amesema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japokuwa ni aya moja. Kuna watu wanaitumia sana hii hadithi, lakini kuna mahala ambapo tunateleza. Hauwezi wewe ni kipofu kumlingania kipofu mwenzako ili umtoe katika shimo ambalo kwamba analotaka kuliingia. Wewe huna elimu, na yule ambaye unamlingania elimu hana, wapelekana wapi kama si kupotezana? Leo kuna baadhi ya watu wako na imani kama hizo, shekhe. Anatunga visa vyake vya bla bla, anatunga maneno yake ya kupanga hapa na pale, ili mradi ya kwamba ayuqala annahu sheikh, aambiwe ya kwamba yeye shekhe, wewe shehe na si shekhe. Na ukimwambia anakwambia bwana, ndivyo ilivyo ndugu yangu, balighu anni walau aya. Kuwa makini. Waqala Sa'di, na amesema As-Sa'di, bilhikma, maana yake kuwalingania watu kwa kupitia hikma, ala alilmi nafi, ni juu ya ilmu ambayo itakuwa yenye faida na manufaa, wal amali salih, na matendo yaliyokuwa mema, wal mauidhati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, yani maana yake mawaidha alqurani, utumie mawaidha ambayo ni Qur'an. Waqila, na imetafsiriwa vile vile, huwa alqawlu layyin arraqi, ni maneno ambayo kwamba ni laini, maneno ambayo ni mepesi, min ghairi ghilzatin wala ta'nif, basi na maneno ambayo yatasababisha chuki wala kumlazimisha mtu kwenye dawa. Sio unamlingania mtu shekhe, ni kama kwamba unamtaka abadilike sasa hivi. Kuna baadhi ya watu tuko hivyo, na haya ni masikitiko makubwa sana. Anamuona Muislamu mwenzake yuko kwenye khatia, kwenye makosa, sawa. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Hautakiwi kutumia nguvu mahala pale, jaribu kutumia hikma, jaribu kutumia upole, jaribu kutumia busara, kwa sababu pale kuna vitu viwili vimekutana, kuna hidayatul irshadi wa hidayatut tawfiq. Ule mwongozo ambao unamlingania mwenzako, umemkuta mathalan muislamu mwenzako anakunywa pombe, sasa ukaanza kumueleza masala kama yale, innamal khamru wal maisiru wal ansab, mpaka mwisho wa aya, ikawa unampa mawaidha, unampa mawaidha. Hii tunaita hidayatul irshad, ni mwongozo ambao unamuongoza ndugu yako katika iman aone kile anachokifanya ni makosa. Lakini kisha linakuja la pili, hidayatut tawfiq, ni mwongozo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atie uwezo wake na taufiki yake, yale maneno uliyomlingania mwenzako yawe ni chanzo na sababu abadilike, atoke kwenye pombe aingie kunywa juisi. Lakini sio unamlingania mtu kama kuna chuki, kama kuna balaa, innamal khamru wal maisir, unamtoa kwenye kilabu cha pombe kwa nguvu na nguvu. Pale ndugu yangu utapigwa na walevi.
Mwache apige mvinyo wake. Baada ya kupiga mvinyo wake, umtafute wakati akiwa akili yake iko timamu, anajielewa. Penyeza sasa yale maneno ya busara. Lakini ukimfuata pale pale anakunywa pombe, ndugu yangu, itakuwa ni mtihani. Ni sawasawa umuone ndugu yako wa Kiislamu anakunywa pombe kwa kutumia mkono wa kushoto. Je, utamwambia atumie kunywa pombe kwa mkono wa kulia au utamwambia anachokunywa ni haramu? Kitendawili kitegue. Nenda kwenye tafsiri al-Baghawi fi juz'i al-khamis ukurasa 53.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.